Vyombo vya habari vya New York Times, Reuters na Fox News vimemtaja Ryan Routh mwenye umri wa miaka 58 kuhusika na tukio la kujaribu kumpiga risasi rais wa zamani wa Marekani na mgombea urais kupitia chama cha Republican Donald Trump jana. Hii inakuwa mara ya pili kwa Trump kunusurika kifo kwenye mashambulio ya risasi katika kipindi hiki cha kampeni za nchi hiyo. Awali ilikuwa Julai 13 mwaka 2024 alikumbana na tukio kama hilo wakati akihutubia Batra. Routh, ambaye bado shirika la ujasusi la nchi hiyo FBI alijamthibitisha, anadaiwa kufyatua risasi hiyo jana Jumapili Septemba 15 mwaka 2024 akimlenga Trump aliyekuwa akicheza golf kwenye uwanja wake wa golf wa kimataifa uliopo West Palm Beach. Reuters ameripoti kuwa Routh alishtukiwa mapema na walinzi wa Trump kabla hajaleta madhara na alikimbia kabla ya kukamatwa, huku FBI wakisema wanaendelea na uchunguzi. Baada ya tukio hilo jana, Trump kupitia ofisi yake binafsi ametoa taarifa kwa umma kuwa yupo salama. Trump amesema kuna risasi zilipigwa karibu na eneo nilipokuwa, lakini kabla ya uvumi kusambaa, nataka kuwafahamisha kuwa nipo salama na mzima. Hakuna kitakachonipunguzia kasi, amesema Trump ambaye yupo kwenye kinyang'anyiro cha ugombea urais na Kamala Harris wa Democratic. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.